Nasi karibu sana, usifeel wewe ni stranger. Karibu katika Dunda Dunda Show. Leo ni siku spesheli sana, ikiwa ni tarehe 7 katika mwezi huu wa pili. Ni siku ambayo taifa la Kenya na tasnia ya utangazaji kwa jumla linaomboleza kifo cha aliyekuwa mtangazaji hodari HSC nguli Leonard Legendary Mambo Mbotela ambaye ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 85. Tumezungumza na kaka Jos HSC pia hapa, kaka Jos Jack Oyo Sylvester mfanyakazi na yeye. Tumesema pia na Kingasia Martin Nyongesa King'asia ambaye wameshawahi kufanya kazi, wamebadilishana ukubwa ama wamebadilishana viti, anamjua vizuri sana. Na tutazidi kusema na watangazaji wengi ambao walifanya kazi pamoja na Leonard Mambo Mbotela, wale ambao wanamfahamu waweze kutupatia tu picha na taslim kamili ya Leonard Mambo alikuwa ni nani na wameipokeaje habari hizi za kifo chake. Lakini kwa sasa tujumuike naye Doreen Ranj ambaye alifanya mazungumzo na kuhusiana na siku ya kimataifa ya redio inakuwa namna gani katika Dunda Dunda. Tupate mazungumzo hayo aliyofanya Doreen Arange.
Leonard Mambo Mbotela amekuwa katika hii industry, tunahitaji na Kiswahili,
Taaluma,
taaluma, tasnia ya wanahabari tangu miaka ya 60, 70, 80, 90 mpaka sasa bado yupo katika tasnia ya utangazaji. Imekuwa kwako vipi mzee Leonard?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza kabisa, kabla sijajibu swali lako, hebu niwaambie wale ambao wanadharau kazi ya utangazaji. Maanake kuna wale wanasema hii kazi ya utangazaji ni kazi bwana, kazi gani bwana, kazi duni, kazi duni. Na mimi nawaambia si kazi duni, maanake kama ingekuwa ni kazi duni, ungenunua redio ukaweka hapo nyumbani. Kama ni kazi ovyo, kama ni kazi duni, mbona umenunua redio ukaweka pale nyumbani? Kwa sababu unataka kufurahishwa kimuziki, unataka pia kuelimishwa, unataka kusikiza habari na kadhalika. Kwa hivyo kazi ni kazi, na usidharau kazi ya mwenzio ukasema kwamba hii ni kazi duni, kazi nzuri ni hii. Kazi ni kazi. Hata ukinipatia ufagio saa hizi naambia nifagie hapa chini, nikafanya hii carpet, nitafanya, maanake ni kazi ambayo naipata.
Unafagia?
Naam. Kwa hivyo mimi nawakanya, si ungwana kudharau kazi ya utangazaji. Maanake ukitaka habari, yule mtangazaji ndiye anakuletea zile habari. Asipokusomea zile habari, utajuaje habari?
Ni kweli.
Utasikiaje yale yanayotendeka nchini na yale yanayotendeka kote ulimwenguni? Naam.
Kazi ni kazi, anavyosema mzee Leonard Mambo Mbotela, tusidharau hii kazi ya wanahabari. Lakini naomba tu mwelekezi wangu kidogo tu, wacha mzee Leonard atule kidogo tu, kidogo tafadhali. Imekuwa vipi hii miaka ya 60, 80, 70, 90, wewe kama mtangazaji, juu bado uko hapa katika hii tasnia?
Ni kwa sababu ni moja na ni sababu rahisi sana, kwa sababu napenda kazi yangu. Kama ningekuwa siipendi kazi hii, ningewachilia mbali, ningeenda kashika kazi nyingine. Lakini kwa vile ambavyo ni kazi ambayo imenijenga, na mimi mwenyewe tangu nilipokuwa shule, kama alivyosema mwenzangu hapa nyuma hapa, Captain Joan Njoroge alisema kwamba yeye alipenda kazi hii tangu akiwa shule. Kwa hivyo mimi hii ndio kazi iliyonilea kusema kweli. Sijafanya kazi nyingine mahali popote isipokuwa kazi hii ya utangazaji. Ndio maana yake nilikuja nikachukuliwa mwaka wa 1982 nikaja hapa hapa kusema ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa, lakini tunashukuru kwamba bado tunaendelea hapa hapa studio hii.
Hapa. Tutarudi hapo baadaye, tutarudi hapo baadaye. Sawa, asante. Tutarudi kwa hiyo maneno baadaye.
Bila shaka hata kwenda kwake unamwona katika siku za hivi karibuni kaka Jared kaka mjomba alikuwa bado ana ile nguvu na bado alikuwa ni mcheshi wa aina yake mpaka anaweza kuwa na ile nguvu ya kuweza kufanya mchezo kidogo kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa mwaka ule wa 1982.
Naam, naam. Mimi kwa kusema kweli, nilikuwa najua kitu kimoja kwake. Yeye alikuwa hajui kutabasamu. Yeye alikuwa anajua kucheka. Ambapo hata akiwa wapi unasikia hicho kicheko, unasema kwamba hicho kicheko ni chake Leonard Mambo Mbotela. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufurahia. Akutana na wewe anafurahia amekuona.
Anafurahia chochote kile ambacho kiko hapo. Unajua mtu ambaye ana ile mtu ambaye sio mnafiki, wakati ambapo unaongea na yeye unapata kwamba ana roho yake inakwambia kwamba mimi roho yangu imekukaribisha. Kwa kile kicheko anacheka, amefungua mdomo vizuri, anatoa, inatoka ndani ya roho yake nakwambia kwamba nimeshukuru kukuona, na hangepita bila kuongea na wewe na kukuachia neno la siku. Yaani lazima angekufunza. Yeye kwa kila mara kukutana naye ni hivyo hivyo. Ndio maana yake nilikuwa nasema kuna kitu kimoja nilikuwa nimepata kwake, hicho kicheko na itoke ndani. Sio kwamba sio kama cha unafiki. Unajua kuna kicheko cha unafiki ambapo unakutana na mtu anacheka lakini haijatoka hapa. Ni kwa vile wacha aende tu. Wacha aende tu. Lakini yake ilikuwa anapasua. Yaani ana furaha na wewe nimekutana na wewe. Alikuwa hivyo.
Kaka Jos, unajua wakati Leonard Mambo Mbotela anatuacha, ndio napata kujua maana ya msemo huu kwa Kiingereza kwamba you've long gone but your legacy will forever be with us.
Kweli.
Ndio sasa napata maana ya msemo huu.
Ehe. Na kwanza kwangu mimi ambayo nimefanya kazi na Leonard Mambo Mbotela mpaka sasa mimi bado sijaamini kwamba Leonard Mambo Mbotela ametuaga. Unaona? Naweza nikasema tu kwamba Leonard Mambo Mbotela amelala, amefumba macho. Hatuwezi tukaongea na yeye kwa sababu itachukua muda. Na hizi si habari tu zetu Kenya kwamba Kenya ndo tunahuzunika kwa sababu ya kifo cha Mambo Mbotela. Hata wenzetu wa Tanzania, najua pale Radio Tanzania Dar es Salaam kulikuwa kuna wakati mara nyingi alikuwa amekwenda kule, na ni mtangazaji ambaye kusema kweli wanamjua, wanamfahamu Uganda, wanamfahamu vizuri sana. Na alivyosema mjomba hapa ni kweli kabisa kwamba Mambo hata kama alikuwa yuko pale kantini, ukipita Mambo akiwa pale utajua tu. Yani kile kicheko chake bwana hata huwezi ukakijua. Yani alikuwa anapasua, anavyosema mjomba. Alikuwa anapasua, alikuwa anacheka wakati wote, yeye alikuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hivyo mimi naweza kusema tu mpaka hivi sasa bado naamini kwamba amelala, Mambo amefumba macho, Mambo hatuwezi kuongea na yeye. Kwa hivyo marehemu alale mahali pema peponi.
Brian, katika pita pita zako kule katika upande wa CAR, labda utawaelezea pia mashabiki na watazamaji wetu CAR, wewe ulikuwa unafanya nini na jinsi ambavyo mlikuwa mnagongana na Leonard Mambo Mbotela katika corridors ama hizi shorobo za KBC ilikuwa namna gani?
Nakumbuka mara ya kwanza nilikutana naye Mbotela kwa fanya kazi zangu za kawaida kule CR, kazi ya uhandisi, na alikuwa akifanya kipindi katika chumba cha kurekodia kinaitwa VIP, na alikuwa anawiana na kila mtu, hachagui habagui. Yani kwa Mbotela uwe ni mzee, uwe kijana, uwe una umri gani, kwake kila mtu alikuwa mfanyakazi mwenza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kama anavyosema Jaco Yo Sylvester, kama alivyosema Kingasia, ni mtu ambaye ameacha alama ambayo ni vigumu sana kufutika. Yani yeye kwake maisha, ndio kuna wale ambao wanahuzunika na inaeleweka, ndio binadamu, ndio mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametuumbia, lakini zaidi ya kuhuzunika na kila kitu, bara nzima la Afrika linahuzunika, haswa hapa Kenya shirika la KBC linahuzunika. Pia anasherehekewa kwa kazi ambayo alifanya. Amefanya kazi ambayo sio wengi wanaweza kufanya. Jamani, tumekuwa tukimsikiliza Mambo Mbotela tukiwa wadogo, nasikiza habari zake Mambo Mbotela hadi wakati huu. Wengine tushaanza kufanya kazi, wengine wanafanya attachment, tunamuona Mambo Mbotela na anakaribisha kila mtu. Jamani, ana roho ambayo ningewarai vijana sisi tukizidi kuwa tuige tabia zake, tujaribu kuwa na roho kama yake. Ni mtu ambaye hachagui, ni star, nasema ni star, ni gwiji, ni bingwa kwa kazi ambazo amekuwa akifanya. Tukilinganisha na watangazaji ambao labda nawapa changamoto watangazaji ambao wanakuwa wengine wahandisi, wengine nini, wakishapata umaarufu kwa kiwango fulani, anakuwa labda ni mtu anatenga watu wengine, anakuwa ni mtu anajiona kiburi kinapanda.
Kiburi, anakuwa na kiburi.
Lakini tofauti na huyu bingwa Mambo Mbotela, nadhani sidhani siwezi sema ametuacha, ametutangulia kama alivyosema. Hii ni njia ambayo sisi wote tunaenda. Kuna mstari mwembamba sana kati ya uhai na kifo. Sababu watu wangapi leo walilala jana, leo wameshindwa kuamka. Wengine vijana wadogo sana, wengine wachanga, wengine katika umri wa makamu, lakini huyu amepiga miaka 88, amezaliwa miaka 1940. Ukipiga hesabu yako labda na miaka 84, 85. Kwa hiyo ni pongezi sana, tunasherekea maisha yake Leonard. Kwa wale ambao ndio tunahuzunika wote, na pia tunasherekea uzuri wake, na amefanya kazi nzuri sana, na Mungu ailaze roho yake mahali pema palipowema peponi.
Naam. Mimi tena kitu ambacho siwezi nikasahau, kama ungekutana na yeye vile vile na mmesimama tu hata hamjamsalimia, vijana mna nini?
Naam. Naam.
Shida ni gani? Kumbe hamjamwamkia. Waona kama kawaida pwani, wewe ukutana na mzee ama mtu ambaye ni makamu lazima umwamkue. Sasa hapo ataanza kuwafunza. Sisi bwana tukikua sisi kama sisi unaona siku hizi tukikutana na wazee lazima tuamkue. Mzee ujambo. Labda ulikuwa unamuogopa kwa sababu ya ile jina, jambo la kwanza umemwona umefurahia, ndio huyu Leonard.
Naam.
Sasa usiogope, ndio mimi jamani, tuongee. Ukiwa mbali na mimi jamani, utajuaje mengi? Utajuaje moja mbili tatu? Unasongea, unamsongelea babu yako, mjombako, unamuuliza vipi na nini, ndio utapata hiyo pipi.
Naam.
Unaona sasa hiyo, yani anakufunza kwa njia ya ucheshi nini, hadi unaona kwamba huyu ako wazi, ni rahisi kumfikia. Ni yapi ambayo inafaa nijue kutoka kwake. Na alikuwa mtu mwazi sana, ambapo alikuwa rafiki wa wengi, alikuwa rafiki wa vijana ambao wachanga, nyinyi mnamuogopa, lakini atawavuta karibu. Ambapo kidogo ukiangalia kama kizazi cha kisasa alikuwa anajaribu sana ingiane na wao.
Naam, sana.
Mna dance pia hata katika jina cheke apige kicheko kikubwa alafu aende zake. Kibaki pekee useme kwamba kumbe sio mtu ambaye naweza nikaogopa.
Alafu pia nakumbuka yeye si mwepesi wa kusahau. Akishajua jina lako, wewe unaitwa Brian, wewe unaitwa Rose, hata akuje hata mkutane naye mwaka mmoja baada atakumbuka huyu anaitwa Sylvester, huyu anaitwa Jared, huyu anaitwa Brian, huyu anaitwa Lemoka. Hata uwe mgeni machoni mwake, ana huo weledi, anakariri sana majina ya watu, ni vigumu sana yeye kusahau.
Na hiyo ndo nadhani ni jambo moja ambalo nilijifunza kwake.
Naam.
Manake alikuwa anakutaja kwa jina.
Naam sana.
Unajua katika hii generation ya siku hizi kina Kamanda, kina Maina, kina Nene, kina Brian, huwa mnawataja marafiki zenu ama wale wenzenu kwa majina ya utani.
Naam.
Unajua majina ya msimbo kama mtu wangu. Unajua, lakini Leonard Mambo Mbotela alikuwa anakuita Isaac Lemoka, mambo vipi? Nikajifunza mawili machache kwa sababu inakupatia uwazi fulani na ukubwa fulani na heshima fulani kwa kumtaja mtu kwa jina wakati mmekutana na yeye, hata kama mlikuwa mmekutana kitambo sana. Unajua, yeye alikuwa anaweza sana kukumbuka Kaka Jos, na si kwa wale tu ambao tumefanya kazi na Leonard Mambo, lakini hata marafiki zetu ambao tumemjulisha na tumewatangamanisha pamoja na Leonard Mambo. Umwambie, rafiki yangu huyu anaitwa so and so. Next time atakuja amuite, hey, Kaka Jos, mambo vipi? Rafiki yako Jane alienda wapi? Ndio.
Alafu kile ambacho labda ningepongeza shirika la utangazaji nchini KBC kwamba nikikumbuka maneno ya kaka yangu Guru Stad Wala bin Wala, anasema binadamu anahitajika kuenziwa akiwa hai. Mtu asienziwe akiwa tayari amekufa, ndio kuna sifa nyingi sana zinakuja zinaanza kutolewa. Sasa kile ambacho KBC ilifanya ama imemfanyia Leonard Mambo Mbotela, nashukuru sana shirika hili kwa sababu kuna tuzo kadha wa kadha Leonard Mambo amepewa na shirika la KBC. Alafu ukienda KBC katika ushoroba fulani hivi kabisa, ule ushoroba wa kwenda katika Radio Taifa, KBC Radio Taifa, umeandikwa tu kabisa Leonard Mambo Mbotela Wing KBC. Kwa hivyo yeyote yule anayekuja KBC kwa miaka na mikaka, ukienda pale unasoma Leonard Mambo Mbotela Wing, na si rahisi. Si rahisi hata wewe Isaac Lemoka at I barabara fulani, hata uchochoro fulani ambao pengine uwezi ukapita, ukipita unapigwa kabari, haiwezi kaandikwa Isaac Lemoka.
Si rahisi.
Unaona barabara ama mahali kama pale, shirika ile shirika kubwa, lakini kwa hivyo amepewa hadhi, amepewa heshima ile, unaona kwamba Leonard Mambo Mbotela Wing. Kwa hivyo ukifika pale kwenda kusoma taarifa habari, unajua kwamba unafata hiyo wing ya kwenda kufanya nini, kwenda kusoma habari.
Ya kuhusu habari.
Kwa mfano kama sasa leo unajua kuna sadifa moja kubwa sana imetokea. Kwa sababu leo mimi ndo nasoma habari.
Unaona? Kwa hivyo itanipatia wakati mgumu sana, sababu najua ni habari za mambo ambazo nitakuwa nasoma.
Ndio.
Unaona? Itabidi nijikaze kisabuni kusoma zile habari, kwa sababu kuanzia saa 11 mpaka saa 6 usiku mimi ndio nitakuwa pale studioni kuwapasha watu habari, kuwasomea habari Radio Taifa kwamba Leonard Mambo Mbotela ni mtu aina gani, ni nguli wa aina gani, alifanya nini Kenya, alifanya nini Afrika Mashariki na Kati, alifanya nini, maana anajulikana sana na kwa sababu ya kazi yake bora.
Utaweza kaka Jose? Sababu ya kazi yake bora. Na tulipata fursa pia ya kuweza kupata hotuba yake Leonard miaka 84 tangia azaliwe na tangia awe katika tasnia na taaluma hii ya utangazaji. Hebu tusikize japo kiduchu tu hotuba yake wakati akisherehekea miaka 84 duniani.
Asante sana. Ningeomba nizungumze katika lugha ya Kiswahili, ndio lugha ambayo nimeizoea sana, na pia wengi wetu tunazungumza Kiswahili. Kwa hivyo nitawaomba nizungumze katika lugha ya Kiswahili. Kama bahati mbaya huelewi Kiswahili, basi tunakupa pole na utaelezwa nimesema nini baadaye. Jambo la kwanza kabisa ningalipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alivyotuweka vyema mpaka tumeonana leo ana kwa ana, wafanyikazi wa KBC, wafanyikazi wa KFC na wafanyikazi wengine wanaohusiana na mambo ya mawasiliano. Hili ni jambo ambalo kusema kweli siliamini, sikutarajia hata siku moja kwamba nitaweza kualikwa katika shughuli kama hii. Nani anitambuaye bwana? Nani anitambuaye? Lakini dada Tabitha Mutemi na wenzake walinipigia simu wakaniambia kuna sherehe maalum ambayo itafanyika kule Kileleshwa Jumapili tarehe 2 mwezi wa Juni, kwa sababu yako wewe, ni maandalizi yako wewe na ushujaa ulionayo, na vile vile unavyosherehekea siku yako ya kuzaliwa ya miaka 84. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alivyoniweka mpaka leo.
Na bila shaka huyo hapo Leonard Mambo Mbotela, mtangazaji nguli, mtangazaji shupavu sana, shujaa HAC, aliweza kutunukiwa tuzo hiyo na Rais HAC kama vile Jaco Yo Sylvester, wote pamoja katika kazi aliyoifanya katika kutumikia taifa la Kenya, kuweza kuwapatia habari, kuweza kuwatumbuiza na kuweza kujaribu kurekebisha tabia ya jamii. Leonard Mambo Mbotela pia tuna picha zake wakati wa uhai wake alipokuwa akitangamana na baadhi ya mashabiki zake, baadhi ya marafiki zake, baadhi ya wafanyikazi wenzake na dunia kwa jumla katika hali yake na pilka pilka zake za kuweza kufanya kazi. Huyo hapo unamuona, hiyo ni studio ya KBC Radio Taifa. Ameketi pale na technician katika shughuli moja kati ya shughuli zake za kuweza kukuletea matangazo ya Je, Huu ni Ungwana. Huku ni kitambo sana kaka Jose, sio?
Bila shaka hata ukiangalia picha zile wenye kupenda ung'enge wanakuambia ni black and white. Hata wakati ule wa magazeti, jinsi magazeti ambavyo yanaandikwa ni tofauti sana. Kwa hivyo ni muda ni takriban labda miaka 54 60 iliyopita hivyo.
Ndiyo. Hapa ni Leonard Mambo akiwa katika redio zetu. Pale pia alikuwa library pale. Alafu hii hapa anaingia lango kuu pale KBC reception.
Unajua wakati huo Pale library nilikuwa nataka kusema kitu kidogo kwamba unajua zamani ilikuwa tunaingia pale library kwenda kuchukua zile rekodi za kwenda kucheza katika redio. Unaona zile santuri, unakwenda sasa pale alikuwa anapatiwa santuri, unasaini mahali kwamba umechukua santuri kama ni 5 6, basi ukienda pale kwenye kinanda studioni unazicheza zile santuri.
Leonard Mambo hapo akiwa na
Waheshimiwa pale.
waheshimiwa wakubwa sana.
Umeona pale rais alikuwa rais marehemu Daniel Toroitich arap Moi.
Bila shaka. Lakini hata hivyo, kabla ya kuzidi kuongelea mengi zaidi ya mwenda zake Leonard Mambo Mbotela ambaye amefanya kazi tumbi nzima katika tasnia na taaluma ya utangazaji, tukimtakia Mungu amlaze pahali pema peponi. Wacha nitaje washindi wetu ambao wamekuwepo nasi wakati tunaanza kabla ya kupigwa na habari hizi za kifo chake mwenda zake Leonard Mambo Mbotela. Kuna Mark Kinywa na Victor Mukonyi. Mark Kinywa na Victor Mukonyi ndo washindi wetu. Pale kwenye Facebook tulikuwa tumekuuliza kwamba je, kocha wa Gor Mahia anaitwa nani? Lakini mengi tutakuwa tunakupatia katika taarifa zetu za saa 1 katika Kurunzi, hali kadhalika saa 3, na tutakuwa tunafuatilia jinsi mambo yatakavyokuwa yananoga kuhusiana na kifo chake Leonard Mambo Mbotela. Kwa dakika chache tu wakati tunamalizia, ningependa kila mmoja Kaka Jos na Jared, maneno yenu ya mwisho
Mimi nasema kwamba inafaa tuige aliyofanya, tufuate nyayo zake kwa heshima na taadhima.
kwa heshima. Kaka Jos, hatuna muda, muda umetupa kisogo sana.
Mimi langu la mwisho tu ni kwamba naombea heri, naombea hasa familia yake, rafiki ambao sisi pia ni baadhi ya marafiki zake, na Wakenya kwa jumla, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati ambao walimfahamu Leonard Mambo Mbotela, hasa wakati huu mgumu, kwamba kusema kweli Mungu nilivyosema, Mungu muumba na Mungu muumbua, mambo ametutangulia na sisi sote tutafuata huko.
Hujafa hujaumbika. Asanteni sana kwa kuja, shukrani sana Kaka Jos HSC, asante sana Jared, asante sana Maina, Austin, asante sana Kamanda Nene, shukrani tena sana. Naam, kwa niaba ya wote, kwa niaba ya shirika la utangazaji humu nchini ambalo linaomboleza kifo cha mwenda zake Leonard Mambo Mbotela, tukiongozwa na mkurugenzi wa shirika hili Bi Kaleche, hali kadhalika CIE Editor in Chief Bwana Maina, wana radio wote wakiongozwa na kina Daraja na TPM wetu katika shirika hili na shirika nzima pamoja na wafanyikazi wote, tunasema makiwa sana kwa ndugu jamaa na marafiki wa Leonard Mambo Mbotela. Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Tukiamka tu na kumpatia 1 minute of silence wakati tunafunga. Bye bye kwa sasa, mpenzi mtazamaji, acha sisi tumuomboleze, taifa linaomboleza na ametangulia mbele za haki. Asanteni sana.